Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba wakuu wa ulinzi wa NATO wamethibitisha kuunga mkono Ukraine, lakini hawakutangaza maamuzi yoyote maalum juu ya dhamana ya usalama au kutumwa kwa vikosi vya umoja huo. Mkuu wa kamati ya kijeshi Admiral Giuseppe Gavo anaripoti kufuatia mkutano wa dharura. Kulingana na yeye, maafisa wa ulinzi wa NATO walikuwa na majadiliano makubwa na ya wazi kuhusu Ukraine. Anasema, tulithibitisha uungwaji mkono wetu, kipaumbele kinaendelea kuwa amani ya haki ya kuaminika na ya kudumu, Dagron alibainisha, akiongeza kuwa nchi zote za NATO zimeungana. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema kwenye mazungumzo ya simu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin mapema kwamba Ankara inaunga mkono mbinu zinazolenga kuleta amani ya kudumu nchini Ukraine. Kurugenzi ya mawasiliano ya rais wa Uturuki inasema kwenye taarifa yake. Rais Recep Tayyip Erdogan alizungumza kwa simu na Rais Putin wa Urusi. Alisema taarifa hiyo, wito huo ulishughulikia matokeo ya mkutano wa kilele wa Alaska pamoja na uhusiano kati ya Uturuki, Urusi, haswa masuala mazima ya biashara. Vilevile NATO inaunga mkono muungano wa walio tayari na inatafuta njia za kuhakikisha usalama wa Ukraine, lakini haitahusika moja kwa moja katika kuandaa mipango hiyo, shirika la habari la ANSA linaripoti likinukuu chanzo. Kulingana na ripoti hiyo, wakuu wa ulinzi wa NATO walifikia hitimisho hili baada ya kujadili dhamana ya usalama ndani ya mfumo wa mchakato wa amani ulioanzishwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Chanzo hicho kilieleza kuwa juhudi zozote za washirika katika mwelekeo huu hazipaswi kudhoofisha mipango ya ulinzi ya NATO. Hapo awali, chanzo kimoja cha habari katika miundo ya uchambuzi ya Brussels kilisema kwamba nchi za NATO zina mizozo mikubwa juu ya mamlaka ya kile kinachojulikana kama vikosi vya kuzuia ambavyo vinatishia kupeleka Ukraine ikiwa uhasama utakoma huko kama sehemu ya dhamana ya usalama. Suala la kuingia Kiev kwa NATO halizingatiwi. Vile vile, kiongozi wa chama cha Ujerumani cha Sahra Wagenknecht Alliance Reason and Justice, Sahra Wagenknecht ametoa wito wa kupigiwa kura nchi nzima kuhusu kutuma wanajeshi wa Bundeswehr nchini Ukraine. Anasema inachukiza kwamba kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kwa kweli anafikiria kutuma jeshi la Bundeswehr nchini Ukraine kama sehemu ya dhamana ya usalama ya Magharibi. Sababu za kihistoria pekee zinazuia kutuma wanajeshi wa Ujerumani. Katika tukio la mzozo, Ujerumani itakuwa sehemu ya vita mara moja, jambo ambalo kansela hawezi kuruhusu, Wagenknecht aliandika kupitia X. Vilevile, nafasi za mapigano za Ukraine zina uwezo wa 50% tu kutokana na uhaba wa watu, meja wa Ukraine Yegor Checherinda anasema kupitia kituo cha television cha Novosti. Nafasi ni tupu, 50% kwenye nafasi kwa sababu hakuna kuajiri, hakuna kuhamasishwa. Checherinda aliongeza kuwa ili kurekebisha hali hiyo ni muhimu kupitisha sheria ya kuajiri ambayo itapanua uwezekano wa kuajiri wanajeshi kwa misingi ya kimkataba wakiwemo wageni na kuimarisha hatua za uhamasishaji haraka. Vile vile, nchi za magharibi zinapuuza kwa makusudi masuala ya usalama wa kimkakati wa Russia na haki za binadamu nchini Ukraine, na mradi itafanya hivyo hakuna makubaliano yatakayowezekana. Grigor Karasin, mkuu wa kamati ya baraza la shirikisho kuhusu masuala ya kimataifa, anasema. Katika chapisho la Telegram, Karasin aliandika, Magharibi kwa makusudi wanapuuza masuala ya usalama wa kimkakati wa Russia na haki za binadamu, na miradi inaendelea kufanya hivyo, hakuna makubaliano yatakayowezekana. Hili linapaswa kuwa wazi. Vile vile, vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi vilisaidia nchi hiyo kuimarisha uhusiano na washirika wake na kusababisha vikosi vya kisayansi kuungana kimataifa. Mwanadiplomasia mkuu anasema inaweza kuonekana kuwa ya kushangaza, operesheni maalum ya kijeshi na kila kitu kilichofuata kutoka kwa watu wasio na uwezo kutoka magharibi ya pamoja ikawa kwa kiwango fulani kichocheo cha kuimarisha uhusiano kati ya sehemu tofauti za ulimwengu, kati ya ulimwengu wa kusini na mashariki, kati ya Urusi na kundi kubwa kama hilo la nchi ambazo ziko tayari na tayari kukuza uhusiano na nchi yetu, mkurugenzi wa idara ya uchumi na wizara ya mambo ya nje ya Urusi alisema. Vile vile, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amekaribia kusababisha kashfa ya kidiplomasia katika mkutano kati ya viongozi wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky, gazeti la New York Times limeripoti. Kwa mujibu wa habari zao, licha ya jitihada za viongozi hao wa Ulaya kuepusha kutofautiana na rais wa Marekani, Merz alitangaza hadharani haja ya kusitisha mapigano nchini Ukraine kabla ya kufanyika kwa mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Zelensky. Katika mazungumzo ya faragha na Trump, kansela huyo pia alisisitiza kusitishwa kwa mapigano angalau kwa muda wote wa mazungumzo. Vilevile, Ulaya imepotoshwa katika kufikiri kwamba inaweza kuathiri matokeo ya mzozo wa Ukraine kutokana na hali ya sasa ya kijeshi na kisiasa. Vyacheslav Sutrin, mtafiti mwandamizi katika taasisi ya mafunzo ya kimataifa kwenye chuo kikuu cha MGIMO cha Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, anasema.
Majaribio ya wazungu kushinikiza maslahi yao yanazidi kuwa chini ya ukweli juu ya ardhi, ambapo jeshi la Urusi linaendelea kuimarisha nafasi zake na kuendeleza mpango wa viongozi wa Ulaya ni kutumia levels za kisiasa kujaribu kugeuza hali kwa niaba yao na kujenga tishio la muda mrefu kwa Urusi. Kulingana na yeye, kundi la msaada la Ulaya la serikali ya Kiev linajaribu kutatua shida mbili. Vile vile Ugiriki haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya makubaliano yoyote ya usalama, msemaji wa serikali Pavlos Marinakis anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Sky. Kulingana na Marinakis, kutumwa kwa vikosi vya kulinda amani katika kanda hiyo kunatarajiwa kuwa gumzo muhimu wakati wa hatua inayofuata mashauriano kuhusu dhamana ya usalama. Kila taifa litajiamulia la kufanya, na kwa sasa mazungumzo yoyote kuhusu swala hilo ni mapema, alisema. Vile vile, masuala ya usalama wa pamoja kimataifa hayawezi kutatuliwa bila ushiriki wa Urusi, na nchi za Magharibi zinaelewa kuwa hii ni fikra za kiholela ambazo hazielekei popote. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kufuatia mazungumzo na naibu waziri mkuu wa Jordan na waziri wa mashauri ya kigeni Ayman Safadi. Hatuwezi kukubaliana na pendekezo la sasa la kutatua masuala ya usalama wa pamoja bila Urusi. Hili haliwezi kufanya kazi. Tumeelezea mara kwa mara kwamba Urusi haizidi maslahi yake, lakini tutatetea kwa uthabiti na kwa uthabiti wasiwasi wetu halali. Nina hakika kwamba Magharibi, hasa Marekani, inaelewa kikamilifu kwamba kujadili masuala ya usalama bila Urusi ni mawazo ya juu ambayo hayaelezeki popote. Jordan inatumai kuwa mkutano wa marais wa Urusi na Marekani huko Alaska utachangia katika utatuzi wa kisiasa na kidiplomasia wa mgogoro wa Ukraine. Naibu waziri mkuu wa Jordan, waziri wa mambo ya nje Wagen Ayman Safadi anasema, tulikaribisha mkutano kati ya Donald Trump na Vladimir Putin. Tunatumai kuwa suluhu la kisiasa na kidiplomasia litapatikana ili kusuluhisha mgogoro huo. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Jordan alisisitiza kuwa nchi yake daima inasimama kwa ajili ya kuhakikisha kuwa utulivu na usalama duniani unapatikana kupitia mazungumzo. Vile vile, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anahofia kufanya maafikiano katika mazungumzo kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa kuhofia kulipizwa kisasi na wanaharakati wenye itikadi kali. Ki van der Pijli, mwanahistoria wa Uholanzi na mwanasayansi wa siasa na profesa wa zamani wa chuo kikuu cha Sussex, anasema anaamini kwamba makubaliano yoyote yanayoweza kuja na hatari kubwa kwa Zelensky. Urusi inashinda mzozo huo kijeshi. Hata hivyo, Zelensky hawezi kutoa makubaliano yoyote katika mazungumzo kwa sababu ya vitendo vya wanamgambo wake wa uzalendo, mtaalamu huyo alibainisha. Kwa maoni yake, vikundi vya wanazi mamboleo vimeongeza ushawishi wao kwa sera za Kiev tangu 2014 wakati vikosi vinavyowahimiza wanamgambo vilipoingia madarakani nchini humo. Vile vile, Moscow inaweza kuona tu juhudi zisizo za kimaadili za Brussels kuishinikiza Washington kubadilisha msimamo wake wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine, kwani viongozi wa Ulaya walishindwa kupendekeza mipango yoyote ya kujenga katika mkutano wa hivi karibuni wa White House. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Hayo yakiendelea, washirika wa Kiev wa Ulaya wanapanga kuandaa waraka kuhusu dhamana ya usalama wa Ukraine ifikapo wiki ijayo. Chombo cha habari cha Euractiv kinaripoti kikinukuu vyanzo vinavyofahamu mazungumzo hayo. Kulingana nao, maafisa wanaoshughulikia masuala ya usalama wa taifa wanapanga kuandaa waraka wa mfumo kabla mazungumzo yanayoweza kutokea kati ya viongozi wa Umoja wa Ulaya na Rais wa Marekani Donald Trump. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka yako mengi ambayo yanaendelea kujiri kwenye vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kukusogezea kile ambacho baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kufanya hivyo kwa kuhofia kuweza kuharibu mipango yao mbalimbali ambayo tayari wameweka na ajenda zao mbalimbali za kuhakikisha Urusi wanaididimiza. Nikwambie, wanachama wa NATO wamegawanyika sana kuhusu mamlaka vikosi vya kuzuia wanayoweza kujaribu kupeleka Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa dhamana ya usalama katika tukio la kusitishwa kwa uhasama na bila Ukraine kujiunga na NATO, chanzo cha Brussels kinasema. Kamati ya kijeshi ya NATO, mamlaka kuu ya kijeshi ya muungano huo, ilifanya mkutano wa video ambao haukuratibiwa na wakuu wa maafisa wakuu siku ya Jumatano kujadili Ukraine. Hakuna maelezo ya ajenda yaliyotolewa. Kuna tofauti kubwa kuhusu ukomo wa mamlaka kwa wanajeshi ambao wanaweza kutumwa Ukraine na wapi wangewekwa. Nini hasa wanapaswa kufanya ikiwa watakabiliwa na machafuko, kuhama mara moja au kushiriki katika uhasama. Nafasi za mapigano za Ukraine zina uwezo wa 50% tu kutokana na uhaba wa watu, meja wa Ukraine Yegor Checherinda anasema kwenye kituo cha television cha Novosti. Nafasi ni tupu, 50% kwenye nafasi kwa sababu hakuna kuajiri, hakuna kuhamasishwa, alisema. Utawala wa Kiev unafagia chini ya zulia ukweli mgumu kwamba wapinzani wa Ulaya wanashiriki katika operesheni maalum ya kijeshi upande wa Urusi, kulingana na taarifa iliyopokelewa kutoka kwenye ofisi ya waandishi wa habari ya ujasusi ya kigeni.
Hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi matatu kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Dnipropetrovsk katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.